21. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, msingi wake ukiwa ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Leo tena Roho Mtakatifu yu pamoja nasi kutufundisha neno lake, na sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu. Ujumbe wetu leo unasema umepewa mamlaka yote. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 8, nalo linasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Biblia inatuambia kwamba baada ya unyakuo kutakuwa na vita mbinguni. Shetani na mapepo yake watapigana kushikilia nafasi zao katika ulimwengu wa roho, lakini Mikaeli na jeshi la malaika watawashinda na shetani atatupwa duniani, ikimaanisha hatakuwa na nafasi tena katika ulimwengu wa roho. Mtu anaweza kuwa anashangaa, ina maana kuwa kwa sasa shetani ana nafasi mbinguni? Biblia inasema anayo. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Angalia Waefeso 6 mstari wa 12. Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 pia inasema, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Mara kwa mara kunapokuwa na ghasia, machafuko na misukosuko katika jamii, wengi hawatambui kuwa shetani anahusika na mambo hayo. Kutokea kwenye nafasi yake katika ulimwengu wa roho au katika ukuu wa anga, shetani anaendesha familia, miji, falme na mataifa, akifanyia maamuzi mambo mengi yanayowatokea. Zinazuiwa tu, yaani juhudi zake, shughuli zake na ujanja wake, kwa maombi ya watakatifu wa Mungu peke yake. Tunapoomba, neema ya Mungu inaachiliwa na malaika wanashika doria juu ya maombi na kulingana na mapenzi ya Mungu. Hii ndio sababu huwezi kukaa bure tu na kuridhika wakati shetani akifanya uvamizi katika familia yako, biashara yako, mji wako au taifa lako. Unahitaji kujifunza namna ya kuomba na kuomba kwa njia sahihi. Unahitaji kujifunza namna ya kulitumia jina la Yesu na kusimama kinyume na nguvu za mapepo yanayowashawishi watu kuingia katika uharibifu na kusababisha shida na vurugu katika mataifa ulimwenguni na katika mazingira yako. Tumekwisha kuvikwa na kupewa nguvu na mamlaka yote mbinguni na duniani kutiisha, kutawala na kuvunja nguvu za shetani, shughuli zao na kuchukua udhibiti wa ulimwengu wetu. Tuna uwezo wa kumvuruga shetani na kumweka chini ya miguu yetu. Sisi si watu tuliokosa msaada kabisa. Una mamlaka kuamua nini kitokee katika maisha yako, katika maisha ya ndugu na wapendwa wako, katika taifa lako na ulimwengu unaokuzunguka kwa kutumia jina la Yesu. Tuombe. Ninazungumza katika mamlaka ya Yesu na kutamka kuwa mapenzi ya Mungu, mipango na makusudi yake kwa ajili ya kanisa na mataifa ya ulimwengu yanatimia na kuimarishwa. Haki yake inatawala katika mioyo ya watu na katika mataifa, kwa sababu roho zote na kila taifa viko katika miliki ya Yesu Kristo. Ufalme wa Mungu unaimarishwa duniani na katika mioyo ya watu kama ilivyo mbinguni. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Neno linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo tu, Bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Na pia tunaona katika Mathayo sura 28 mstari wa 18 hadi wa 20, neno linasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.